Hi guys, hope you're doing well. We're here at Milimani Law Court. Tuko na Eric Omondi na pia na crew yake. Uliwapeanga jina ile time? Ilikuwa jina gani?
Inaitwa the nini? 17 watu walikuwa wanatoka. Ha? Ha?
Nimesahau.
The 17, Kapenguria 17.
Kapenguria 17.
Kawe
Wow.
Exactly. So we are here, we were here for the case and we want to find out imekuwaje kwa sababu naona vijana wako hapa na leo umeng'ara.
Kapenguria 17.
But first of all, let's hear from the lawyer.
Yes.
Maybe you can let us know what exactly was happening today.
Today we just made a decision to admit the offense and for the crew to plead guilty so that we can get done with this issue and give Mheshimiwa and his colleagues space to do other things that are important for the nation. So actually we decided that Yeah?
Mheshimiwa.
Yeah, he's our Mheshimiwa to be. Yeah, so actually we went to court and the court agreed with us, gave us a good or reasonable fine, so that finally we have him released. Yeah.
So they are cleared.
Yeah, they are cleared.
Okay, so Eric, maybe from you, hii imeisha lakini tunajua kuna zingine ambazo uko nazo.
Kuna kesi bado yeye ndiye atazihandle.
Ama
Kuna ile ya unga ya City Stadium. Kuna ile walikuwa wameniwekea kujinyonga. So ndio baado atahandle.
Okay.
Yep.
Ha, unasemaje? Oh, nikuja mbele sasa. Ah, sawa.
Okay. So right now as we speak, kila mtu hapa ako free.
Kila, as we speak, our lawyer Gabriel Owade ameensure hapa, ameensure tuko free, all the 17 of us. One of us is not here kwa Uganda. Pia Gabriel atamshughulikia. Kitu ilikuwa muhimu ni I have 4 cases and this was the heaviest one, niliambia Gabriel, because it involves people's brothers, husbands, fathers, 17 people. Zile ingine ya City Stadium nilikuwa peke yangu tukipeana unga. Kuna ile ilikuwa najaribu kujinyonga pale, kamba ikaniangusha. Singekuwa hapa leo. Ikaniangusha. Kuna hiyo pia, hizo ni individual, niko peke yangu. So those ones we can handle. But this one niliona at least to release our vijana waendelee na job zao, sio kila time mazee next month, next week. Wengine wana travel, wengine wako na arrest warrant, wengine mabibi zao wana panic kama saizi wameona kwa hizi mablog sijui 1 month. Una get? So wacha waendelee na job yao. Si tuendelee na vita na harakati.
Eric, tumeona umepost kwenye page yako about you being jailed for 1 month and your team ama mtoe 10,000.
Yes.
So maybe utuelezee mumetoa hiyo 10,000, mmemanage aje kutoa 10,000? Are you free now as we speak? Yeah.
Tumetoa hiyo 10,000. Mimi nilikuwa nimekataa kutoa hiyo 10,000. Juu that is 170,000. Hiyo ni pesa tunaweza saidia nayo watoto kwa hizo ma children's home, ni pesa tunaweza wekea watu fuel, watu wa nduthi. 170,000 is a lot of money in this economy. So tukiwa pale chini nilikuwa nimekataa. Nisema mimi nitaenda hiyo jela, hiyo 170 tulikuwa nayo ipelekwe children's home. Si tuende tulale huko tukule chakula ya serikali. Juu hakuna huku nje, hakuna chakula. Ni vile sasa nimerealize niko na watu. Siwezi wapeleka huko ndani. Mimi nilikataa kulipa tu. Nilisema sitalipa 170. It can help somewhere else. Wacha niende huko inda penye kuna at least kuna place ya kulala, kuna rent, kuna stima na kuna chakula. So tumekuwa na meeting ndefu hapo, kaniambia iko hapana. We lipa tutoke tuende tu. Tufanye shughuli zingine juu leo ashafanya kazi yake, ya? So to answer your question, yes, tumelipa na sasa tuko free. Or rather hawa wako free.
Okay, what about yourself?
Mimi nataka kusema kwamba tumekuwa na safari ndefu sana. Tumeandamana, tumeshikwa, that's why tuko hapa kwa jela. Serikali ya Rais Ruto alituahidi vitu mingi, hajafanya hata moja. Alituambia akiweka Biblia chini, unga itaenda chini. Kuna clip ina trend akisema kwamba tax zitaenda chini, akisema kwamba mafuta zitaenda chini, alikuwa amevaa nguo ya white, akisema mkitupatia chance na tukiingia serikali itahakikisha mama mboga na huyu mtu wa bodaboda atakuwa na serikali, na huyu sana sana mtu wa bodaboda. Sasa jana usiku wameongeza fuel.
Wameongeza fuel jana usiku. Me as Eric Omondi nikikaa pale ndani nilikuwa na hasira. And I want to make a decision today once and for all. Nimechoka kushikwa, nimechoka kufungwa. We are going to start a revolution from this Tuesday. I'm calling upon every young man in this nation who disagrees with tax increment, who disagrees with the high cost of living. We meet at the Kenya National Parliament on Tuesday from 9. Wacha kiumane, because it is not getting any better, it will not get any better. Watoto wameanza kutaksiwa kwa shule. I want to tell the president of this nation that we are bringing a revolution to your doorstep. Do what you can do. Do your best. Enough is enough. Those were your own words when you are campaigning. Enough is enough is what you said when you are standing there ukifanya debate. And I'm telling you, Bwana President, enough is enough. And I keep saying that one day, because I'm a comedian, nobody ever listens to me. One day you will realize that we have 55 million Kenyans and there are less than 2,000 government officials in this nation. I am telling you, this coming Tuesday, I'm calling upon every young person, every Kenyan, mama mboga, boda boda, weka fuel kwa boda boda yako, tupatane parliament, because if we do not stop it, something else will happen next week. I keep saying it. If we do not stop it, something else will happen next month. Inaenda pole pole tu. Pole pole, mafuta taa imeongezwa na 21 shillings. I want to tell the Kenyan government, we will say that word you fear us to say. Revolution is coming your way from this Tuesday. Mutuue, mutuzike. Venye mulisema, mambo ni matatu, tumechagua binguni, mutupeleke binguni. Chukua hiyo ya tatu. It is not acceptable. We will not allow it. And if you are listening to me and you are a young person, enough is enough. No government is unaprootable. It is constitutional. The people have the power. If you do not listen to the voice of the majority who put you in that office, Trudy, enough is enough. Hii Tuesday tunakuja kwa hiyo nyumba ya Wetangula atuambie amepanga aje.
Okay.
Kaila, how old is my daughter? Hata hajaanza shule, ashataxiwa swimming pool. My daughter Kaila will not walk. Trudy, I promise you, Eve Mungai. Mtoto wangu atatembea venye mtoto ulan kutembea. I will not allow atembee in this nation na hizi taxes zinaenda juu.
Okay, of course, we've seen you do this.
Yes.
It's not going to be the first or the second time.
Yes.
We've done it over and over again, and nothing happens, actually.
Yes. Yes. Yes.
The only thing that happens is we see you arrested, mnashikwa na watu, unatoka, like, imekuwa tu mazoea.
Yes. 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 Yes.
What is going to be different this coming Tuesday?
Yes. It has to be different. If I agree with you, when you do something the same way over and over again, you cannot get any different results.
Yeah.
And you're right. This time it must be different. That's why I'm not afraid to use the word revolution. That's the only thing that will help us. It will never change. Eric Omondi protesting, Eric Omondi arrested, Eric Omondi released, Eric Omondi, it's the same, same old, old, same old.
Tired.
And every time I go to demonstrate, apart from these guys, I always go alone. I always go alone. Nikienda kupeana unga nilikuwa peke yangu. Nikienda kujijonga nikiwa Kisumu peke yangu. For the very first time I'm going to call upon other young people. You know you are reading newspapers. You know what happened last night. Watu wa boda boda, nyinyi ndio mnaenda kwa Shell na Rubis na huyo Ola. Mnajua penye na wauma. We must stop this now. It will only get the dalili ya mvua ni ile tu mawingu. Imekuwa tu kipanda ikipanda. Finance bill ilipitishwa. Juzi tumeona Moses Kuria akituambia ati he has time tuende Ruiru. Yeah? Akidanganya on national. Kudos Citizen. God bless you. May God bless Citizen. Wali, pale tu akaenda naye akidanganya ati mafuta ni 230. Wakasema Sam Gituku akasema let's go to Eldoret live kwa supermarket 347. During Uhuru's government kulikuwa na shida moja. Kama ni fuel ni fuel, tuna deal nayo. Kama ni stima, hii ya government ya Rais Ruto ni stima, ni mafuta ya kupika, mafuta ya gari. Hii bado ni watoto wana ni every tax. Tax, yani kuna article nilikuwa nasoma jana, wana tax every single thing. So if to answer your question, I cannot do it alone. We are going to rally, we are going to call upon young people and old if they want to join us. The only way they will listen is if we join and unite and say no. And the place is parliament. Hapo ndo wanapitishanga nini finance bill.
We are coming there, Bwana Speaker Wetangula. Last time we came na hawa ukatushika. Sasa tukuje, wewe ufanye, wewe tushike, wewe tupeleke mbinguni. Do your worst. Because mimi niko na mtoi wa kulea maze. Saizi Lina kwa nyumbani tena ananicall, babe unaenda sijui unafungwa one man, ambaye hapana natoka. Hata nenda amefanya nini nitoke. We have things to do. Venye leo amesema, mimi niko na comedy ya kuchekesha watu, niko na mtoto wa kulea. Siwezi shindanga ati naandamana na shikwa na we must have one solution once na iko hapo parliament. Tupatane parliament Tuesday 9. Sasa tuende tukiendanga.
So Eric, tunajua in whatever someone does, of course kuna either tutashikwa ama kuna kitu tutafanyiwa, but you promised kuwa juu mtoi amekuja utajipatia 3 months break before uingie kwa hizi story tena.
Wafanye tu.
And then to ask the second question yenye watu wamekuwa wakiuliza sana, that where do you get time to spend with your family because you always out, uko pale, uko hapa. Yeah.
Unajua ukiambia watu ati nitakuja nitarudi home next week. Ukiambia wife wako nitakuja home next week. Alafu wife akwambie, kuna nyoka imeingia kwa nyumba. Una cut everything ulisema unakuja kutoa hiyo nyoka. So mimi nilisema nitachukua break ya 3 months. Nikichukua break ya 3 months mafuta ikaenda juu. Una get? Nikichukua break ya 3 months stima ikapotea pa. Nikichukua, so the more nachukua break ni Kailand anaumia. The second question si ufanya shift. Lina anafanya daytime, mi nafanya usiku. Mi hufanya shift ya usiku. So mufika home naoga. Kwa kweli Lina akiniona anasema chukua mtoto wako.
It's your turn.
So ana sijui mnaitanga jana pump, ananiacha hapo na mamaziwa. Mimi napiga tu shift yote. Akiamka 3 yako niko hapo na yeye. Akiamka niko hapo asubuhi na wahepa. Kasa hizi niko hapa, nikitoka hapa naenda kuoga niingie shift. So silalangi.
So upati time ya kulala?
Kulala ndio silalangi. Kulala ndio silalangi juu tutalala mbinguni hiyo mbinguni ya President Ruto.
Okay, and does it mean now you've shifted your attention from tumekuwa tukiona ukichangisha and everything, and now you're back to maandamano?
Yes, we're back. Maandamano is officially back. Listen to Eric Otieno Omondi. Maandamano is officially back from Tuesday. Tutaisukuma mpaka mwisho. Serikali mtushike, mtuweke ndani. Mkituacha nje hatusima. Anytime Eric Omondi ako nje, maandamano is juu. Unajua hizi vitu zimeenda juu, maandamano ilienda chini. That's how governments work. Wamenyamaza, ongeza. Umenyamaza, ongeza. Naona huyo ni governor wa nini? Wa Central Bank, I think shule na watoi. So maandamano is back. Maandamano is officially back. We are back to the streets. We are from Tuesday 9 a.m. Huwa sisemangi, nimechoma leo nimesema tunaenda parliament. Tunaenda parliament. Hizo tax watumie sasa pia vizuri kwa hizi vitu zingine.
Okay, what about your fundraising program? Ilifika wapi? You had 4 days of fundraising throughout.
Yes.
Watu walitaka kujua pesa ilipatikana, kama ilipatikana inatumika wapi?
Number one, if me I believe, hata mniambie nini, wanaambia watu wanasema ni stories za jaba, mabeste wangu. I believe until the day sijui nini happen. I believe stima ilipotea ile siku ilipotea juu tulikuwa tunataka ku raise 50 million. You cannot tell me anything. I have my reasons. Kwa nini stima haijapotea jana na leo na last year na last week na last year but one na 10 years ago?
Umepotea tu siku imeanza.
It haijai happen. Alafu I went 17 minutes into my life, 17 minutes. Stima ikapotea. Naona tu Facebook imetoka from 3000 ikaenda chi, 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 chi. Jimmy akaniambia, "Hey, gava imetuhack. Facebook haiendi." Kasema, "Hey, hebu restart." Akistart hivi from 2300 ilikuja mpaka 500, ikakuja 300. Tukasema, "Hey, Minister of ICT, gava walijipanga, wametuhack." Kuangalia pale kwa nini kwa comments, watu wa Bungoma, hakuna stima, stima imeenda, stima. Juu they knew the power of that fundraising was people in Kitale, Bungoma, Kilifi sending one bob. So ukiwakatia stima huko Kenya yote, ukikata stima hata Nairobi, mimi nitaendelea na power bank. Na watu wako Bungoma watatuma ama watu wako Mombasa. I believe because kwa nini stima ikupotea jana?
But why would they do that? Because I believe the fundraising was about kusaidia watu, hiyo pesa ilifaa isaidie watu.
Umesema nini bro? It's called sabotage. The government health system is not working. Watu wanakufa na makansa na makidney failure, hospitali haziwork, hazina madawa. So the moment Eric Omondi raises 50 million, because we believed, tulikuwa na mpaka watu kutoka US, I think wako na intelligence zao, wanasikia kama phone call zangu.
So if Eric Omondi can raise 50 million within one night, then Eric Omondi will expose their rot. Mimi nikichukua ule mtoi nimpeleke India, nichukue huyu mama nimpeleke Kenyatta, chukue huyu ni watibu na expose the fact that hawa hawezi fanya hivyo. So it exposes the government. So the government comes and sabotages. Hakuna venye mtaniambia, hata walichoma, wangengoja hata 3 hours, hata midnight. It was 17 minutes. Niliangalia hivi. Tulianza nika introduce nika nini, nikaona kwa comments hakuna stima, nikaanza kutrend Kenya Power, KPLC nationwide. You cannot convince me that stima ilipotea ati juu sijui kuna vitu zinaingishwa airport, ati sijui ni Kenya Power has never explained to today. Nothing was happening that Friday. It was only Eric Omondi fundraising. What was happening? Hakuna kitu kilikuwa happen. Hakukuwa na concert kubwa ya Sauti Sol. Hakukuwa na, there was nothing happening in Kenya. Go check your records. It was only Eric Omondi. There was no major event anywhere in any city apart from you. So ilikuwa sabotage and we never managed to raise that 50 million. Nikajaribu the second time, momentum chini, nilikuwa nimelala tu hapo.
Are we gonna do it again or maybe your dreams were shattered?
My dreams can never be shattered, and we're going to do it again. We'll change strategy. We'll go to that US, we'll go to the UK, we'll raise money.
Live.
Kuna shows tunafanya US, hata naogopa kusema hizi vitu siku hizi. Tunafanya fundraising America na UK na Australia na ingine pia tunafanya hapa Carnival. Na tuna work na corporates, tuna work na friends. We must raise the 50 million. Juu kuna watu tulipromise. Kuna dem anaitwa Masi ako India. Ule nilimuexpose mpaka nimeweka nini yake. Na hata tutamsaidia. Kuna huyu mtoi Mutheu, at least yeye anafanyiwa nini next Thursday. Alicancel India, anafanyiwa Thursday, anafanyiwa transfer. Kuna Laban from Nyeri alikuwa na heart nini. Kulikuwa na wale watoto wa Children's Home, at least nilienda kwao nikawafanyia kitu kadogo. So the people we promised. Yeah? So nyinyi kukata stima sijui mnafanya nini. But me I'll repeat. Kenya Power ama Kenya government walikata stima juu ya life yangu. Mimi nawaambia kitu najua. There was no other thing.
A few number of Kenyans wanted to know how is this money, the accountability. Hiyo pesa yote ikichangwa, how will we know hii ilitumika hapa, hii ilienda hapa?
Pesa tunatumia, sisi ni watu tunaelewa how life works. Tunaelewa baraka zetu na tumebarikiwa na pesa zetu. And we will account for every coin. And the best way to account for money is first to do what you said. Accounting sio ati tulikuwa na 50 million 300,000. The first accounting is kulikuwa na mtoto alikuwa na kidney ameenda India ama amekuwa transferred. Kulikuwa na mtu wa heart transplant. Tukishafanya hizo, hiyo ndio, that is the first form of accountability. Is Eric alifanya kitu alifanya. Wacha zile za kina Bien za how much money, how much money. Saa zingine kuna watu walituma do wengine hapo hiyo siku ya stima kupotea. Yeah, kuna pia production, kuna hata tunataka kufungua Inua Mkenya. Kuna pesa itatumiwa ni ya kufungua tu hiyo Inua Mkenya na maoffices na kuweka secretary hapo na kuweka daktari hapo na kuweka hao watu wana receive cases. Juu pia kuna watu wanaweza kudanganya, anakupigia na kuambia ni mgonjwa na si mgonjwa. So this money will be accounted for. Tukifungua hizo offices kutakuwa na specialists, kutakuwa na office receptionist, tunataka kuemploy madaktari hapo. Pia anatuambia huyu hapana, huyu ni anadanganya, huyu ako genuine. So your money will be accounted for. And I noticed too, unakumbuka nikianza na mambwembwe, nilikuwa naenda Lang'ata Women's natoa watu, naenda Nairobi West, naenda Mombasa. Hiyo huwezi hata ukuwe bilionea, hata ukuwe Wanjigi, hata ukuwe Chris Kirubi, pesa yako itaisha. So nika realize ndasota na mimi saizi Lina alikuwa na ball. So nika realize nazaambia Wakenya watume one bob. Na wanatumanga by the way, wanatumanga sana. And I think gava ilikuwa naona hiyo trajectory. Hivyo walinizimia stima. Kuna vitu mob sana walikuwa naona watu tuma do. Last time nilifanya fundraising ya Mutheu, nilikuwa niende mpaka midnight. By 10 walikuwa wameraise 1.8. Nilifunga vitu zangu nikaenda home. Kenyans send money. So we'll do it again. They'll send again. We'll fungua Inua Mkenya because saizi tunasema ni sisi Kwa sisi. Gava imetutoka.
Okay, Eric.
Of course, tukizungumzia kuhusu historia ya maandamano, we have seen the leader of opposition doing the same, but for now he's no longer doing the maandamano. How are Kenyans convinced? How will they be convinced that Eric Omondi's maandamano will be different and probably haitafika mahali pia unyamaze tu vile the opposition leaders kept quiet?
Raila Amolo Odinga, Honorable Right Honorable former Prime Minister, usiwahi hata siku moja kutoka kwa nyumba yako ukienda maandamano. Umefanya yako, God akubless. Raila Amolo Odinga, enough. It is time for Kenyans, not Raila. Raila, tulia. It is time for young people. Na plug, and that's the difference. Now we're going to call upon young people. We're going to call upon young people. Juu saizi serikali imeamua sisi tuko bottom, hao wako up. Literally. Sisi tuko bottom na Rais Ruto na watu wake wako up. Wameachieve bottom up. Raila Amolo Odinga, I'm begging you as your small brother or young son, don't ever andamana again. You are a statesman, you are a freedom fighter, you are a liberator, you've given it your all. Wacha sasa tupambane na serikali ya Ruto. Wacha sasa, wanasemanga wisdom is to the old and strength is to the youth. Baba, tulia.
So Eric, the government hasn't been in power for one year. Unaweza wapea grade gani in terms of their performance?
Huh? F. F minus. Sijui F what?
Could it maybe we're not patient enough because inasemekana the previous government pia haikuacha mambo ikiwa vizuri.
Hapana. One year. Hey! If Trevor akikwambia nakubuyia Samsung na one year down the line hajabuy Samsung.
One year.
Hey, yeah, hiyo ni jokes. Trevor ana joke. Trevor ako na jokes. One year is a lot of time. Ruto said, niliambiwa nimwitange president ndio nikuwe na heshima. President Ruto said the first 100 days alisema, yani nyinyi waungwana, yani nyinyi bodaboda salala, na kumbe munaelewa, munamaanisha kwamba tutoe bottom tupeleke up. Wewe mama mboga, wewe bodaboda, na mimi nakuhakikishia nikiweka Biblia chini pale Kasarani na unga inaenda chini. Na mdomo yake hakusema hata one day, alisema one, akiweka chini, wacha na one year. He told us 100 days, told us upon putting the Bible down. So this was supposed to happen instantly. And the president has the power if today kuita press conference State House pale kwa ile mlima, he has the power, he has the financial muscle today, not next week, to call up and say unga ni 100 bob. Ask me how. Because wanabuy magari. Hiyo story sitaiacha. Walibuy magari za 802 million. Alibuy Mudavadi na Gachagua na president na ma-CS. The president, what the president can do, Wakenya wanaumia. Call a parliamentary group meeting. Wacha nimpatie ideas. President achukue half salary. President analipwa 2 million. Achukue half salary. Ministers wote akina Kuria wachukue half salary. MPs wote wa Kenya Kwanza wachukue half salary. My MCAs wote wachukue half salaries for only 5 months.
Only.
Only five, not one year. For only 5 months. Unga itakuwa 100 bob kesho. Alafu awache kuleta pikipiki za stima. Juu stima hata imepotea. Stima hakuna ya ukweli, imepotea. Nilikuwa Kisumu, wanakuambia 3 to nini itarudi 3 time. Hatuna stima. Priority. Priority venye Uhuru alikuwa na, sijui alikuwa anafanya nini, sijui mnaziita subsidies. Mtu wa boda tu apate unga. He has the power today. But priorities zimeshift to pikipiki, gari za nini, gari za nini. So he has the climate change. Climate, tuko sawa tu, tuko sawa tu na hii jua. Tuko tu sawa na hii mvua. Climate tuko sawa, tuko na maduvet. Kitu hatuna ni unga. Hiyo climate nini, ile pesa government imetumia, nikiwaambia hapa mtaangusha hizo cameras. Go Google. Billions. So President Ruto has the power today to declare unga 100 bob tomorrow. Nawaambia EPRA nini, mafuta taa irudi chini. The money is there. Ni kuishift tu kuitoa hapa kwa pikipiki, kwa climate change, kwa hizi magari za Gachagua na kuweka sha na inaenda hapo.
Okay, probably Eric, why do you think our priorities are really different from
Kusaidia.
Alikuwa anasema ako na swali.
Eric, my question to you.
Yes.
2 days ago, we saw you with Mama Ida Odinga, and recently there have been talks of Jalango being expelled from ODM, and people are really championing for you to go and vie for Lang'ata MP seat.
Yes. Yes. Yes.
Do you have interest in vying for a political seat?
Yes. Now things have changed from the moment I walked out of that door. We're not going to be talking about seats and elections and Jalango and Balangata. No. Umesikia hivyo ameniuliza hapa kama maandamano imerudi. So tunarudi back to the nation. Kulikuwa na conversation na Lang'ata nimeisikia sana, hata nimejibu juzi airport. Hiyo imeisha. Tunarudi sasa kwa unga.
Okay.
Tunarudi kwa stima na petroli. Mpaka huko mpaka mwisho.
Okay, my question was, why do you think our government and sisi wananchi wa kawaida, the priorities seems to be very different.
Yeah?
The priorities, for them it's about the climate change, for us it's about food, electricity and such things.
Yes.
Mbona hatupatani ikifika kwa priority?
What the government is doing, let me help you understand. Gava inachoma hapa. Gava is like a parent with three kids in a house. Hawa watoi wana gava niyo parent anakuja nyumbani ameletea mtoi laptop, baiskeli, mtoi alipass exam, ameletea baiskeli, amemwekea wifi, akamletea laptop, akamwekea Netflix, akabuy carpets, unaget, akabuy heater na hakuna food. Unaget? Hizi ma climate change, electric bikes, hizi ni bouger. What Kenyans need is food. That's why wanafanya housing, sijui housing levy. Yeah? Priorities venye umesema if ni wrong. That's why I'm telling you, pesa ya unga na pesa ya mafuta ya kupika iko, ni vile iko imewekwa kwa bajeti ya pikipiki. Watu wanaleta matenda za pikipiki, matenda za electric cars, matenda. Focus is wrong. Mimi sitaki kuona president wangu akiendesha pikipiki ama gari ya electric Mombasa Road. Nataka kuona president wangu akiflag over 1,000 nini, 1,000 lorries zimebeba mahindi na unga zikipeleka Turkana. Nataka kuona president wangu akienda Kenyatta National Hospital akisema watoto wote wa cancer, juu nimeenda hapo, na wa kidney, pesa yao imekuja, hizi vitu nalalanga usiku, imekuja 300 million wa offset. Nataka kuona president wangu akienda akisema watu wenye wameshikwa kwa jela for petty offenses amewa offset. Sitaki kuona president wangu akiita president wengine who are doing better than him awalete hapa KICC waanze kucheka na kina Larry Madowo about English, Kiswahili, wanapiga vipindi, wanakapoa, wanakunywa mamaji, watu wanaumia. If unga, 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 mafuta, mafuta, basic needs. Wachana na luxury, wachana na luxury. Nyinyi mnaleta pikipiki za stima, lakini watu kutoka Kibera wanatembea kila siku kutoka Rongai. Kuna mtu anatembea kutoka Rongai mpaka industrial area na complain anatafuta unga. Basic needs, chakula which is sukari, unga, mafuta, stima first, first. Sasa wewe unaleta pikipiki, unaongeza mafuta, wewe unasaidia usaidii? You are a parent who is giving the children luxury and they are dying of hunger.
Labda Eric, tukizungumzia entertainment kidogo, leo tumeona Otile Brown amepost kuhusu Diamond na Harmonize kuvaa chuma, vitu kama hizo. Labda maoni yako ni yapi kulingana na mambo ambayo amesema? Najua umeona hiyo.
Otile kwa sawa, nimeona nimecheka kidogo. Nimeona amesema pale msivae mabati.
Mabati, yes.
Ameita mabati. So utapata cancer ama ni tetanus. Yeah. Otile ako right. Juu pia unacheki mi pia I'm still an entertainer and we advocate for showbiz. We also advocate for originality. Kama ni kiatu ikiwe ni kiatu. Kama ni Nike iende hivi, isiende hivi. Una get? Hiyo shida imekuwa sana Tanzania pale. Mi ni Mtanzania naijua.
Maybe is it part of their brand according to you? Wewe umekuwa pale, wanakukubali sana by the way.
Mimi Tanzania natakwambia ile ya ukweli, ukweli kabisa, mabati ziko mingi Tanzania. Mabati mingi sana. Ila utapata kwamba kuna wale wadogo tu. Diamond siko sure, lakini mabati nimeyaona kifuani mwa watu.
Umeona?
Hata kuna mwingine tulikuwa naye tukashikwa naye mahali hapa Kileleshwa, alikuwa na akiperform ikianguka nasikia pengeleng, haifai kutoa hiyo sauti. Ushaelewa? Ushaelewa? Na pia huyo mmoja huyo tulikuwa tunaenda naye Mombasa hiyo siku, sivyo? Sasa moja pale kwa nini ile security pale, ukipita na original gold ama silver haifai kulia. Ule ndugu yangu kutoka kule Alienda kupita hivi, sema you know my brother. Akaenda kupita hivi akawa ti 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 wui. Akaambia kidogo. Akaambia toa nini? Toa chuma. Akasema no, this is original. Eric bana nikosea heshima bana, hizi original. Amwambia toa. Sema no, let me do it again. Anataka kuniprovia. Alienda hivi. Wiu, wiu, wiu. Tukafika pale Mombasa, akaruka ruka, akaruka ruka ruka, ikianguka yani, sika tulikuwa na mabati. Ushaangusha sufuria. Pengalengaleng, so Otile ako right. Ndugu zangu nawapenda. Ila pale kwa mabati msitumie kujenga nyumba. Ushaelewa?
Okay, now that you're talking about Tanzania, kumekuwa na vita kati ya ilianzishwa na Khaligraph, your good friend, kati ya rapa wa pale na marapa wa hapa kwetu, na ilitembea sana.
Yes.
I know you have huge audience there, but I'd like to know between marapa wa hapa kwetu na pale, wageni mnaona wako juu.
Ilitembea. Yeah. Ah, Saru, umesikia Saru?
Imeweza.
Saru alifunika. Kenyans won. Wakenya tulishinda vita. Tulishinda kikombe. Manake Khaligraph kwanza yake hata wasikii. Wanaambia Eric anasema nini pale? Ile second verse bana, sijamuelewa.
So huwa wanakuuliza anasema nini?
Eric Khaligraph ile anaenda haraka sana. Unajua Khaligraph anasema hawasikii.
Na ni kizungu.
Na ni kizungu. Ni matusi nini? So hiyo let the win. Let win. Lakini pia Khaligraph na la asked to give me credit. Because when I told them showbiz, walisema wachachia tu si hatufanyi kiki, tunafanya muziki. What he did was showbiz. Na alikuwa anatumia the word waamke wamelala. That is my trademark. I can swim for that. Juu ile time nilikuwa nakumbuka niambia wewe unapenda makipindi re, sisi tunaimba. What Khaligraph did is what I was fighting for then.
Yeah.
Una get? And it worked. So mimi nilisikia poa kama baba yao, kama mama yao, kama hiyo kitabu walisoma ni mimi niliandika.
It really worked.
But it really worked. But Kenyans apart from Rosa Ree, Watanzania tuimbe tusirap. Tusirap. Naomba tusirap, tutumie ile strength yetu ambayo ni kuimba. Umesikia rapu zao? Mimi hapa, wewe pale. Sisi kwa nini nyinyi mnakuja huku? Ila nyinyi hamtujui. Sisi hiyo ni kuongea. Nyinyi muongea tu. Mnapiga story, ni uhondo mnatupa. Ile ni uhondo. Wewe msikize pale Saru. Mimi wamenipigia wangapi wakasema Eric Khaligraph asema nini? Yule ule ako tu hapa hivi, ushaelewa. So Watanzania hizo mbili tu. Mabati tujenge nyumba. Yeah? Alafu tuimbe ama namna gani?
Okay, maybe the final thing, your good friend Bien, tumeona amepostiwa pale kwenye Nairobi Gossip.
Asante. Yes. Yes.
He was involved in an accident, but ameweza kusema yeye ako sawa.
Yeah.
Maybe a word to him.
Pole sana Kipara. I know you're safe. Juu umesema hapo God did. Mazi accident ni kitu mbaya sana because anything can always happen. So for once nataka kumwambia mazee utakuwa sawa. Pole sana. Ukitaka nikuchangie kutengenezee gari nitafute. But ni boy wangu, nikitoka hapa nitamcall. But hiyo statement ameweka hapo ni very nimeifeel kusema came out alive. Musemanga we anything can happen, yeah? So you thank God, alafu unaendelea na maisha. So umepewa second chance, yeah? So it's
And Solfest is coming up. I interviewed him recently and he said hako sure wewe unaweza fika pale kama mwananchi wa kawaida.
Akakudanganya ati alikudanganya ati nilikuwa na mbege kwa ungemwambia atoe hizo messages. Bien likes to turn things inside out. If Bien ever tell you something about Eric, hiyo kitu nakwambia weka hii opposite.
Yeah.
Ati nilikuwa nambembeleza, nikamuomba. Si nilikuwa hapo, unakumbuka nikizibwa? Sienda alituma watu wanikataze. Si nilikuwa hapo nje for 1 hour. It was Bien alituma watu wasema Eric asiingie hapo. I was there for 1 hour, almost 1 hour 30 minutes. Nilikuwa na ma security wangu. Ni Bien alitumana Eric asiingie. Sasa anasema ati Harmonize. Na mimi nikamtext nikamwambia bro, unanifanyia madharau na nitaingia KICC. Na nikaingia. Na Bien akaanza, hata nimesikia alifire watu. Alisikia sijui kuna ma security wawili walikuwa fired, team yake walikuwa na whole meeting.
Joe kuingia.
Ask Bien akwambia there was a meeting the following morning about how and why Eric Omondi entered.
And are you planning to go?
What they even don't give an official statement. Nakumbuka?
Yeah. Are you planning to go to this one that is coming up?
Where?
The Solfest.
Solfest ndaenda nitaka kwa stage wakiperform. Ndaeka hapa kiti hapo nikae. Bien lazima ajue mimi ndio mwenye industry. So yeye akubali tu. Na mimi nianze tushikane mkono tushake na nimsupport. Juu akinifight mimi nitaenda extreme. Nitakuja nitamwambia sasa nitamwambia Sauti Sol wakiperform nitakuwa nimewekewa kiti ya king.
Wakiimba. Yeah? Wakiimba hivi na katebo kadogo na juice na chai na mkate. Ya, na mayai. Unasikia wakiimba hapa, mimi nimekaa hapa na naangalia hivi. Alafu mimi ndo utakuwa nasema next, sasa muimbe Suzana, alafu hivyo na tick.
Wewe ndio utaselect.
Wewe nasema ah, bia natoke kidogo, awe kuja. So pia ni boy wangu, lakini asifanye walifanya last time. Juu the truth, Eve is he stopped me and I was outside. There was out of fighting and embarrassment. Tulikuwa na nani? Huyu demo SPM anaitwa nani? Si Liz.
Betty.
Betty. Betty can tell you the story. Kulikuwa na vita hapo hawa watu wangu. Na wakwambie Betty alikuwa anasema nini? Nikishout, sema Eric sio sisi ndio pigia Bien. Ni Bien. So my point is Bien tried to stop me from entering using security and his team. Niliingia. So yeye akikuwa smart, event iko when?
I'm not really sure.
Atume VIP tickets nne zangu. Una get? Alafu akuje public asema I've invited the president of entertainment who will be the guest of honor at this. Hivyo tu.
Hizo tatu ni za nani?
Ha?
Moja ni yako, hizo zingine
Moja yangu, ya Lynn, ya security.
Kaila.
Kaila hawezi kuja kuweza kelele za nini? Za kina Bien. Mi yangu, Lynn na security wawili. Security wawili tu. Na waniwekee mahali na waseme the chief guest.
Does that mean you cannot support them? Unajua saizi tickets kwanza ni 20,000.
Alafu akasema sikubuy tickets. Shi, KBN. Vita ilianza, Aki Betty angekuwa hapa. Vita ilianza juu tulifika, nikatoa tickets. Nikaambiwa you can't go in. Nikasema these are tickets. Watu wangu wakasema tunaingia ama mtu refund. Bien akasema bali ukweli, akasema tu refundiwe. Hapo ndo nikasema sitaki pesa, naingia. Ni vita ilianza hapo. So I'll support them. I'll support them. I'll buy. Mi kubuy si mi si lazima nijibuy. Naweza buy ya watu. Na I'll support them. Tickets ni 20K VIP. Ama show yote ni 20K.
VIP.
VIP.
Na hiyo ingine ni how much?
Zidisha.
Zidisha. Uko sure?
Sasa ni za 20,000.
Yeah.
So that's what they say.
Bien, nipigie. Nini zimejaa?
Wanasema hivyo but
VIP zimejaa. Bien, kama tuacha kiburi nipigie, I'll buy. I'll buy two, what 200,000 worth of how many 20,000 are those? 20.
20.
I'll buy. I'll buy.
Sawa. Uliza swali ya
So one last question about politics. With everything you're doing, ni kama kazi ya opposition almost. So kuna wenye wanasema you could be a project of the previous government. Is that true?
Saizi hiyo story ya project nimesikia sponsoring politicians behind you.